Ila ukitaka kula cha binadamu, binadamu anakuangalia hivi. Haya, kaa hapo sasa.
Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mimi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Basi yape likizo, uchumi pambania. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba, oh baba. Yeah.
Naona umekaa hapo Gabu, unawaza nini?
Ah, nawaza mbali.
Unawaza nini? Na kila siku unakula bure.
Maana kuna warefu lakini hawawazi. Mafuru we acha tu, hii dunia ni kama vidole. Hebu tuone vidole vyako Mafuru.
Ona vyangu, hebu tuone vyako. Vyako ni vifupi.
Ni vifupi ila najua hesabu.
Umeanza hesabu zako? Ngoja nikukimbie kwanza.
Unaogopa hesabu?
Huwa wanasemaga kwamba milima haikutani, binadamu wanakutana. Sasa kunikimbia kote ndugu yangu, mimi nakuwa naenda kwako kila siku simkuti mtu, kila napozunguka sikuoni, kijiweni haupo, mabodaboda wenzako mimi nikiwauliza wanasema hawajakuona. Sasa ndugu yangu mimi hivi unafikiri mimi nitaelewa kitu gani hapo? Ni nini kinachoendelea? Rejesho hauleti. Leo siku kama ya tano si ya sita ndugu yangu umejificha uonekani, alafu mwisho wa siku mimi nakutana na wewe umependeza kama hivyo. Wewe unafikiri mimi nitaelewa nini hapo? Eh? Yeye mwanangu, yani umewaka kabisa. Yaani inaonekana kabisa kwamba yani siku hizi yani kazi unachapa kama kawa, pesa unapata, ndio maana umewaka kama hivi na nini hadi vazi lenyewe umebadilisha mwanangu. Eh? Yaani kiufupi ndugu yangu, inavyoonekana kabisa ni wazi kwamba yani umejipata na kazi yako unayofanya inakulipa vizuri. Ina maana sasa ni kiburi tu kuleta marejesho ya watu. Unaona? Yaani wewe kiburi ndugu yangu. Ah, naomba hiyo pesa mwanangu mimi niondoke. Yaani mimi bosi yule mwanangu mimi nishachoka kupigizana naye kelele mwanangu. Siku ya tatu hii na mimi mwenyewe nimejificha kwake kule sitokei. Sasa unafikiri mimi nakuaje? Mwisho wa siku atakuja kunitumia migambo hapa aje kunikamata mimi. Na isitoshe ile chuma yule father alikupatia kwa udhamini wangu mimi. Unaona? Sasa inakuwaje? Oya, mambo yasiwe mengi mwanangu. We ni gay hiyo hela mwanangu. Kupendeza kote huku yani sitaki kusikia kabisa kwamba story kwamba wewe huna hela master. Hapa mimi sitokuelewa. Watia hela mwanangu.
Sasa ndugu yangu, unajua saizi mimi natoka msikitini kuswali, alafu nataka uniharibie swala.
Ah, master. Kwa hiyo yani hapo inaonyesha wazi kabisa kwamba yani madeni umeona kwamba uende urudi kwa Mwenyezi Mungu Ukatubu, pengine madeni yatasameheka. Ndugu yangu, hizo toba hazijafanya kazi ndugu yangu. Wewe lipa hela za watu ili mambo mengine yaishe. Yaani wewe hata uende kanisani, uende kwenye tempo, unaona? Wewe umuombe Mungu, kaombe si mizimu si nini. Na mizimu nayo kwenye madeni huwa inakususa, inakuacha kama ulivyo. Kwa hiyo mwanangu, tia hela hizo mimi niondoke.
Ndugu yangu, kwanza mimi sio bodaboda. Jana niliichukua ile pikipiki nikamrudishia bosi. Unaona, na pia tukaongea kila kitu kuhusu wewe pia. Sasa kwa hiyo saizi wewe kuhusu swala la kufuata rejesho kwangu ndugu yangu, kwa hiyo hapo yani wewe sahau tu, maana mimi nisharudisha pikipiki.
Sasa vipi kuhusu yale marejesho madeni yake ya nyuma yaliyokuwa uliokuwa unadaiwa?
Hayo madeni mbona hayana shida, jana tulizungumza tukamaliza. Ndio maana saizi mimi nipo huru, nimetoka kuswali, maana nimeona saizi yani tena kijana mdogo mdogo kukaa unaendekeza mambo ya ajabu ajabu. Si unajua tena maisha yanasonga mbele haya. Mwisho wa siku miaka 40, miaka 50 hauna nyumba, hauna kiwanja. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya kazi zangu bila pressure ili familia yangu ikae poa. Si unajua na wewe pale nyumbani una mke, majukumu yamekuwa ni changamoto. Sasa utalea familia kwa staili hii?
Yaani tangu nijikute nimeanza kuingia kwenye majukumu ndugu yangu. Yaani ile swaga yangu siku hizi yani tena yani imeanza kupotea tena, unaona. Sasa mimi ninachoenda kukifanya kwa sababu yule mwanamke mimi ninachokiona, kwanza yule mwanamke mimi na yeye hatuwezani kabisa. Unaona, sidhani kama yule mimi na yeye yani tutazeeshana, hapana. Kwa sababu wewe mwanamke mbabe mwanangu. Ndugu yangu mwanamke yule mbabe, nachezea kipondo, mbabe 2000. Yaani siku hizi ndugu yangu mimi yani nilikuwa najitoa tu mwanangu na kuficha tu. Sio namna gani, sio hivi na hivi, oh mimi bounce bounce wapi mwanangu? Yule mwanamke mwanangu ni ananipelekea kichapo, ni ananipiga. Anafanyaje? Usikaone vile kembamba lakini kana nguvu kama tembo kale. Kananiumiza kale. Unaona?
Lakini ndugu yangu saizi fanya process utafute maisha. Unajua una mke pale nyumbani alafu unaleta shida, ndio maana mke wako anakupiga. Kwa sababu unafika muda wa msosi haoni pesa ya matumizi, lazima tu akutwange tu.
We nisaidie mwanangu basi hata hela ya kula tu. Yaani hata kichere tu mwanangu. Unaona mimi nikatishe mwanangu. Hiyo hata buku 5 tu mwanangu. We ni brace tu, we familia mwanangu. Ili mimi nikatishe. Sasa nitaishije? Si unajua tena shemeji yako pale tena jau kinoma.
Hayo ni majukumu yako, ila cha kufanya tafuta maisha, achana na hizo swaga, sijui zimekuwaje mbaba 2000. Mbaba 2000 bila hela ndugu yangu, yani hapo ni kuchemsha tu. Okay, sawa, haina noma, mimi ngoja nikuwezeshe, ila usisahau kwamba saizi kuna jimbo fulani huko, si unajua kuna mgodi tena pale chini, imegundulika kwamba kuna vizabu zabu pale chini. Kwa hiyo ndo nilikuwa na mimi nimeenda kujitafuta pale, unaona. Kwa hiyo nimeachana na usharobao, nimeenda kujitafuta pale. Kwa hiyo one day ukipata space nini, twende tukakimbize, tunaweza hata tukaibuka kuwa washindi vinara, tukaokota jiwe, alafu tukapiga pesa kishindo, tukamwaga moto. Kwa hiyo wewe ishi na hii tu, kwa sababu nilichekecha kimchanga kidogo fulani hivi nikapata pesa ya maji. Kwa hiyo wewe ishi na hii.
Baba, yani toka uanze kuchimba dhahabu mgodini, pesa ya chakula uwachi, nyumbani chakula kikiisha ununui.
Mafuru, tunahangaika sana mgodini. Na sisi watafutaji wa mgodini, unajua kupata shilingi 100 ya mgodini sio kazi ndogo. Maana muda wote unakuta yani ni kusomba mawe, kupasua mawe. Kwa hiyo pesa ya mgodini ni changamoto sana kuipata. Na nikiongea hivyo wanaume wenzangu wachimba madini wananielewa vizuri tu.
Kama unachimba dhahabu pesa zipo, si utafute kazi nyingine tukuze uchumi. Tutachekwa baadaye. Maisha yanaenda kwa kasi sana. Si unaona baba umeanza kuzeeka. Sasa hivi hauitwi abujubuju agagagaga. Sasa hivi unaitwa baba. Tengeneza njia ili mwanao nipite nikiwa salama. Nimechoka kusemwa semwa kisa chakula. Baba, tafuta hela.
Basi sawa Mafuru, acha nikapambane mgodini, nisombe mawe vya kutosha, nikuwakilishe pia, yani nilete heshima yangu kama kiduma hapa nyumbani.
Baba, wewe ni simba, wewe ni jeshi na kukubali. Vita yako haujawahi kushindwa. Wewe ni mwanajeshi, naamini utashinda tu. Mwamini Mungu tu.
Eh? Kweli?
Yes, unaona sura unafanana na Tajiri Mo.
Ah, kumbe ndo maana muda wote watu wanapenda sana kucheka na mimi. Eh? Kumbe wanajua nafanana na Tajiri Mo.
Aya, nenda ukapambane sasa.
Huwezi amini mwanangu, yule mwanamke niliyokuunganisha naye. Oa mwanangu, kashajaa kwenye mfumo mwanangu. Sasa amesemaje? Mchawi 10,000 tu mwanangu. Oa, ukimpa 10,000 tu mwanangu tayari ushamaliza mchezo mwanangu. Sasa unakwama wapi mwanangu? Oa, amka mwanangu, twenzetu mwanangu, kamalize mchezo na feri wapi? Amka twenzetu mwanangu. Oa, uchawi teni tu mwanangu. Eh?
Ndugu yangu, hiyo si 10,000 tu. Hata angesema 20,000 mimi ningetoa. Sasa basi, hebu twende sasa hivi huko huko, twende nikamalize. Nikamalize kabisa. Nilipie hiyo pesa afu mambo mengine yaendelee. Mafuru. Ah, ndani ndani ndani. Acha kwanza mimi niende na mbaba 2,000.
Basi twenzetu mwanangu, chap chap mwanangu, yani tuwai mwanangu.
Wa Mafuru, ingia ndani, ingia ndani.
Sasa mwanangu, sasa unaendaje mwanangu uko hivi?
Eh?
Ah, sikia mwanangu, usiniangushe bana. Ah, kwa nini unataka kurudia zile zama za zamani mwanangu? Sasa hizi wewe ushajipata mwanangu.
Eh.
Ushajipata afu unavaje hii mwanangu? Hebu toa kwanza hii jezi yako mwanangu, afu twenzetu. Baki na huo unyama.
Mtoto hatokubali nini?
Ah, mtoto anaweza asikuelewe mwanangu, anakuona umevaa vaa makanzu mwanangu.
Haya Mafuru, ingiza ndani hizo nguo. Twenzetu, twenzetu.
Yes, unaona tena mambo.
Unemwona swaiba na kumbe ndo kiwembe, na mipango anaziba ili mradi we usijenge baba. Hey! Ninasema na wewe baba, naongea na wewe, ninaongea na wewe baba, oh, baba yangu hey. Ninasema na wewe baba, nasema na wewe, ninaongea na wewe baba, naongea na wewe, ninasema na wewe baba, nasema na wewe.
Baba, mbona hii haitoshi kununua mboga sasa?
Mafuru, hiyo pesa inatosha kununua dagai. Sasa kama 300 haitoshi, wewe unataka ule shingapi? Toka asubuhi mimi sina ramani hapa, mfukoni nimeishiwa pesa hapa, so wewe unataka ule mboga gani?
Baba ndo nguzo, nguzo familia. Kuna vitu nafanya mimi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Usiyape likizo, uchumi pambania. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue.
Yaani huko nikotoka huko mwanangu, yaani nilikuwa napita kila nyumba mwanangu, napita kuwasalimia na wapa hai. Wao nilikuwa nakuja kuwasabai tu. Wao mnaendeleaje? Makusudi tu ili mradi wanione. Waone nilivyopendeza. Si unajua tena nguo mpya. Eh?
Kwa hiyo vipi sasa? Kwa hiyo kesho natumai kwa tunaweza tukaingia mgodini.
Oh mwanangu kesho mapema sana mwanangu morning. Yaani ikionekana kabisa kwamba wewe unadema. Oh mimi nachukua machepe mwanangu afu nafika nikifika hapa mimi nagonga huu mlango sitoita kistaarabu napiga tu nda. Asa mwanangu mpaka wewe umeweza kuchimba mimi nishindwe. Ah, wewe kama umeweza kuchimba mimi naamini kabisa hizo dhahabu zitakuwa ziko juu juu baharia. Hizo ziko juu juu kabisa na mimi natoboa.
Okay, haina noma. Kwa hiyo saizi mimi nahisi kama ratiba iliyopo saizi, hebu twende kwanza tukatalii. Unajua tena umependeza nini, watoto wazuri hatuwezi tukafeli.
Ah, yani lazima wanione. Hivi, yani ratiba nilionayo hapa ni kuzunguka mtaa kwa mtaa, kijiwe mpaka kijiwe mwanangu, kila kona, kila chocho, kila kona, kila mtaa. Ili mradi waone leo nimevaa hivi. Yani kila mtaa, yani nataka leo wanione. We twende.
Twenzetu basi.
We twende zetu. Mimi nataka waone kwamba brand new sasa hivi mbaba wa 2000, I got the swags, kila kitu kiko sawa sasa.
Ah, let's go. Ondoka.
We twende bwana.
Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani una jina kubwa, watu wakutambue. Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue baba.